Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Sasa kama wapo Wakristo wa Katoliki hapa, naomba tuje tufurahi pamoja naye kwanza. DJ, naomba niletee wote wakiongozwa na mama mzaa Shema. Njoni. Mimina. Mimina. Come on. Mimina, come on. Bibi yake yuko wapi? Bibi yake njoo.
Tunaweza tukaendelea. Mama Kuki mzima, umependeza mwaya.
Mambo mzima sana. Thank you.
Kuki yuko wapi?
Kuki anakuja.
Anakuja. Anakuja na nani sasa?
Na babake.
Na babake. Yupi huyu nani? Kusa au boss?
Uniache. Vido.
Vipi lakini neno gani kwa UWOYA kwa mwanae ikiwa leo ni siku muhimu kwake?
Kiukweli katika shughuli ambazo amewahi kufanya, hii ndio shughuli pekee ya maana ninayoiona, kwa sababu kwanza ni kitu ambacho cha mtoto, pili kinachomhusu Mungu. So mimi nimtakie kila laheri, lakini nimwambie tu amefanya kitu kizuri sana sana sana.
Wengine wataona picha na videos kesho watasema mbona kafanya sherehe kubwa kwa mtoto? Wana nini anatumia hela nyingi hivi?
Sio kitu kidogo, kwa sababu ni kama anaenda kumkabidhi mtoto wake kwa Mungu, na sio watu wote ambao wanafanyaga hivi. Tumezoea kuona birthday, tumezoea kuona masherehe ya ajabu ajabu, lakini this is perfect. Yeah.
Sawa, nitakuja kwenye kiti tutaongea zaidi.
Thank you.
Husna mzima, umependeza mama.
Mzima mambo. Asante sana.
Neno moja kwa UWOYA na mwanae kuhusiana na shughuli ya leo.
Mimi nimeombea ni kwanza napenda kumwambia Lini ameweza. Kwa hiyo alilolifanya sio jambo dogo, na niwatakie kila la heri pia, manake kumkabidhisha mtoto kwa hatua aliyofikia sio ndogo. Yeah.
Nyingine la kumshauri?
Azidi kumweka mwanae karibu na Mungu. Mungu ndio kila kitu.
Yale maneno ya mtandaoni.
Asiajali maneno yapo, hata kwenye kanga, kwenye matambaa ya bendi yapo. Kwa hiyo asiajali hayo maneno. Yeah.
Asante, karibu sana.
Okay, asante.
Kingi. Na sisi hasa mimi niliokulia katika kanisa Katoliki, unaambiwa ukitoa mkono mwingine usifanyaje? Usijue. Kwa hiyo mimi na kidogo na 20 wenye kuelewa fedha wanajua 20 nini. Lakini kikubwa zaidi, naomba tushikamane. Shughuli hii inatukutanisha sisi wote kuwa wamoja. Hongera Irene, hujawahi kufanya kazi mbovu. Ukialikwa kwenye shughuli ya Irene lazima ujipange kidogo. Ujipange kwenye kula na watu wenye moyo wapo. Ujipange kwenye kunywa na kwenye mavazi vile vile. Hongera Irene, umemwekea bondi mtoto. Mtoto atabaki na kumbukumbu hata usipokuwepo, uwepo, usipo, hivi vitabaki milele katika kumbukumbu yake. Hongera sana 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 kwa kumwezesha mtoto wako na kujenga history kwa Krish. Leo yuko mdogo hivi lakini atavikumbuka hivi alivyofanya mama yake kwa wakati mkubwa na watu wakubwa waliokuwepo hapa ambao yeye hajawategemea. Asante sana. Baada ya kusema nisiwachoshe, maana tuna safari ndefu mpaka saa 10 hapa au 11 tile timu mpaka asubuhi. Asante sana. Na mimi ngoja nitoe chai.
Paul Maker on the beat.
Ni Steve Nyerere anapiga picha pamoja na Krish. Nani mrefu? Asante sana. Naomba nimlete kwa niaba.
Kwa katika maadili ya Mwenyezi Mungu mpaka pale mwisho wa maisha yetu. Nawapenda sana, hongera sana Krish. Muda zawadi sasa.
Do your thing baby.
Son Krish Mwamposa PhD. Utakuja ndio utakumbuka, utafuata tafadhali. Karibu PhD.
Bana, habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa Fernando Papi aka Hemedi PhD aka Mwamposa. Nimefurahi sana kuwepo hapa na kubwa ni kwamba nipende kumpongeza dada yangu, rafiki yangu wa karibu ambaye tunaisaidiana kwenye shida na raha, Irene, Mungu akuweke sana. Kitu ambacho umekifanya kwa ajili ya mtoto ni kikubwa na napenda niwapongeze Wakristo kwa sababu mmetimiza moja kati ya nguzo kuu za dini yenu. Sina mengi sana kwa sababu wenzangu wameongea mengi, ila kwa sababu Mwamposa anakuja na vitu tofauti tofauti, kwa hiyo nimeamua zawadi yangu inshallah kesho mapema sana, mapema sana na kwenda kuifikisha kwa mamake. Afu ni nzito, ni kubwa, kwa sababu isingeweza kuja hapa. So Kinyamwezi, au sio? Congratulations my son, may God bless you. I love you. Respect. Peace. Nawapenda sana, asante.
Pigeni makofi Mwamposa. Thank you. Have a picture together with Krish. Aristote, naomba uje tafadhali.
Kwenye shughuli ya mwanae.
Shughuli yake ya komunyo ya kwanza kwa maombi kama ifuatavyo.
Yeah, kwa sababu tunajua umuhimu wa mtoto na ndio maana tumeweza hata kutoka kwa ajili ya mtoto wa mwenzetu.
Karibu Krish Hamad Ndikumana.
Yes.
Okay. Sawa, na mnamwambiaje Krish?
Krish tunampenda, tunamtakia ukuzi mwema, masomo mema. Yeah.
Okay.
Tusimame tuombe.
Kwenye issue ya ujauzito pia wewe ulifanya siri sana na watu wakawa wanatamani kwa nini uliamua kufanya siri?
Sasa kwa kuwa mimi na press na kuna issue pia inakuja ya P, kwa hiyo tutaongea hivyo vitu.
Tusimame tuombe.
Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya mtoto wa mwenzetu, basi tusije tukaharibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa kuwa press ni Jumatano na contact za watu wote najua mlionizunguka hapa ninazo, basi tutafanya press maswali yote ya mimba, ya uzazi na kila kitu tutafanya hiyo kwenye press Jumatano.
Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Utatujibu na la kufunga ndoa na Rich eh?
Na sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa tangu milele, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, na ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, akashuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na wokovu wetu, na akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, na akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato.
Kila kitu, yani ni press rasmi, kila kitu tutafanya. Watu wanasali. Niliona yule mama aliyeuliwa na watoto wake wawili. Yaani kiukweli hicho kitu kilinitouch sana mpaka nikalia. Kwa hiyo nikajikuta tu nimeandika vitu vingi, alafu baadaye tena nikaposti Wajeusi. Nilikuwa na maana tu ya maumivu ya mtu mama na watoto wake. Unajua sasa hivi swala la mambo ya mtoto, yani kwa kuwa nalijua, kwa hiyo linakuwa linanitouch zaidi. Ni maumivu tu ya.